Hello my people, saseni, welcome back to our channel. I'm Susan Elian. And guys, nimeona watu wengi sana mna struggle. Nikienda Kenya nitafungua biashara gani? Sijui nikienda Kenya nitaanzia wapi kufungua biashara. Some of you mnafika Kenya mnafungua biashara, zinaisha, zinawachoma haraka sana. Mnaenda kukua like jobless within less than a year na ulikuwa umefungua biashara. So kwa hii video I'm just going to explain to you some things you need to consider before ufungue biashara, ama steps you have to take, ama things you have to do, ama kamtihani unafaa ufanye, ama tu kamkutano unafaa ufanyie akili yako, ama tu vitu tudogo tudogo tu unafaa ufanye before ufungue biashara. First of all, kufungua biashara is not a joke. Hiyo inakuanga like something inaweza kuwa permanent ama something inaweza isha hata within wiki 2. You can spend a lot of money kwa biashara na ishe haraka, na you can spend small money kwa biashara na ilast longer, okay? Ikuwe biashara kubwa sana in the near future. So I'm going to tell you some things you need to consider before hata uende ukafungue biashara Kenya. And first of all, before you choose a business idea, make sure ni something you have passion in it. Like ni something uko na passion in it. Okay? Before you choose biashara yenye unataka kufanya, make sure ni something you have passion. Unaona ile calling, kuna ile kuitwa na Mungu, kuna ile tunaitanga wito, calling. Ni kitu yenye una feel like if I do this thing, I will make it. Make sure ni kitu yenye roho yako iko sawa nayo. Nikisema something yenye uko na passion in it, naongelea like maybe hobby. Unaona venye mtu unakuwa na tu hobbies twako hapo, unapenda kuswim, you are 100% sure that ukienda kwa swimming pool unaweza maliza 1 hour ukiswim cause unajiamini kwa hiyo kuswim. That's what I mean. Before ufungue biashara, make sure ni kitu uko na passion ndani yake. Kitu uko sure if I start today, tomorrow hadi next year I'll continue. Not something that you will do today, kesho uamke, sijisikii kwenda kazi, hiyo sijui nini. No. Make sure ni something you have passion in it, okay? Number 2, fanya market research of the business ama thing you want to do. Fanya tu market research. Gather some small, small information about business unataka kufanya. For example, I want to do like a salon, okay? I want to do like a salon. I have to do market research. I have to gather some information depending na location na ambayo unaenda kufungua kazi, okay? Because lazima you have that location unaenda kufungua kazi, so you have to gather some information, ujue mahali unaenda kufungua kazi na ujue hiyo kazi kama itaenda vizuri. Usiende ufungue salon mahali ulale njaa kesho ama kesho ufunge hiyo salon, okay? Kuna some things you have to consider, like if I want to open a salon, I also have to know, kumbuka ni kitu niko na passion ndani yake, so I have to know that hii salon peke yake haiwezi ni sustain, haiwezi nieka, haiwezi nilea. So unafaa una consider kumix some things inside. Weka kama tu cosmetics, letako tu mawigi twako pale, fanya like a salon but iko na some things inside. You have to consider that. Ndo ile siku yenye hujashika kichana ushuke mtu, hujashika blow dry, u straighten nywele ya mtu, hiyo siku usikose food cause already kuna ka makeup mahali umeuza, kuna ka wig umeuza, kuna some things umeuza apart from kushuka. But if utaenda hapo uweke salon, you may sit down, manake salon ni kitu seasonal. Sawa? Hiyo ni by the way, and I'm talking this according to me. Okay? Fanya business plan. Business plan mtu hufanya before. Sawa? Ushachunguza ukafanya market research, ukaona biashara unataka kufanya, maybe you want to do wine and spirits, you want to do boutique, you want to do manguo, kitu kama hiyo. Fanya plan. If I want to open a salon, fanya plan yako uone dryer inatoka pesa fulani, kudecorate hiyo nyumba inatoka pesa fulani. Do your your plans well, like fanya ka business plan yako peke yako. And another thing guys, if you want to do a business, usiingize rafiki. Okay, mimi kama rafiki yako, if you tell me to advise you on what the kind of business you'll do, nitakwambia my choice. Sawa, nimekwambia business ni kama hobby. So if you ask me about the kind of hobbies I want to do, nitakwambia zile zangu. So hivyo ndo business iko. Ukiuliza rafiki yako about business ideas, anakupatianga zile zake. The only person unaweza uliza about business plan ni someone mwenye maybe unataka kufanya akuwe business partner wako. If unataka business partner, unaweza muuliza for mawaidha, but if hautaki business partner, jaribu kuifanya on your own. Another thing, choose your business structure. Nikisema business structure, najaribu kumaanisha maybe corporation ama maybe partnership, kitu kama hiyo, if utakuwa interested, ambayo si lazima. Another thing, before ufungue kazi, you also have to know that ni vizuri uregister biashara yako maybe kwa gava, ndo ikue like real, ikae real and legal. Sawa, si uende ukafungue ka wine and spirit mahali hujaregister kwa gava, hujalipia hata license, kakuja kafunganishwa hapo, utaenda utajipeleka hasara. Some people will tell you fanya hivi bila hata kuregister, fanya hivi bila kuchukulia license, fanya hivi bila kuweka sijui nini. But ni vizuri uchukulie license, uregister, ndo biashara yako ikae legal na real. Manake biashara yenye hujachukulia like hizo ma license haikaangi real. Ni vizuri you apply for license and permits for your business to look real and legal. Last one, before utoke hapa uende Kenya ukafungue biashara, you also have to know that hiyo biashara itahitaji insurance. Insurance. You have to get a business insurance. For example, mnaonanga Gikomba kunachomeka kila wakati, Gikomba kumechomeka, Toi Market kumechomeka every time, and those people are still selling. Hawahesabingi hasara. Why? Because wamelipia business insurance. So you have to get that. Kumbuka kama umechukulia license, umechukulia permits, biashara yako inakuanga legal. So you also have to pay business insurance in case of anything. Kuna chomekanga, kuna kujanga wezi wanabeba kila kitu. You have to get an insurance to cover like your effort. Insurance itacover ile pesa yako in case wakuje wabebe, in case kuchomeke, they will return your shop, like watakurudishia duka ingine ama watakurudishia biashara ingine yenye ulikuwa unafanya. Hiyo inakuanga sure bet, si ndio? Na ni poa cause hakunanga mtu at the end of the day, hakunanga mtu mwingine anatakanga kwenda hasara kwa biashara yake, si ndio? And before I forget, the last one, you also have to open a business account, business bank account. Ukifanya biashara, and kumbukeni guys, nawaambia tu according to my knowledge ama according to my research. I'm not sure, sijui hiyo hivyo ndo akili yangu inatoshana, siko sure that hizi vitu zinaweza work, but according to me, I believe if you do this utasaidika. If you are doing a business, huwezi tumia personal account yako, bank account yako kama business account. You also have to get a business account, business bank account. Hiyo itakusaidia sana, si ndio?